Ndiye katibu wa Umoja wa Wanawake mkoa huu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima sasa uniruhusu nimtambulishe mneki wetu, mjumbe wa Halmashauri Kuu wa Taifa, Fenella, karibu.
CCM oye! UWT imara!
Jeshi la mama, kazi iendelee.
Kina mama Shumata, UWT oye!
Mwanamke wa leo ndiye mtunza familia ye. Mwanamke wa leo ndiye mbunifu wa mambo. Mwanamke wa leo ndiye mtunza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima sasa nikukaribishe ufungue kikao chetu ili tuweze kuendelea na ajenda yetu. Karibu.
Asante. CCM oye! UWT imara!
Jeshi la mama, kazi iendelee.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana asifiwe. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema, ametupa uwezo, uhai na kuweza kuwapa kukutana siku ya leo. Lakini pia tuwapongeze wenzetu na tuwaombee wenzetu ambao wameanza mfungo wa Kwaresma jana. Mwenyezi Mungu ajalie apokee funga zao. Baada ya hapo na machache, kikao chetu cha leo kina ajenda kuu mbili. Ajenda ya kwanza, tuna review kamati ambazo tulizoziunda baada ya kukaa kikao na mwenyekiti wetu wa UWT Taifa kuhusiana na jambo la tarehe 19 ambao tulikaa kikao tarehe 16. Baada ya kupewa maelekezo yale, tukaunda kamati zifuatazo 7. Kamati ya kwanza ilikuwa ni ukumbi na mapambo. Kamati ya pili ilikuwa ni mziki, burudani, hamasa pamoja na itifaki. Kamati ya tatu ilikuwa ni mapokezi pamoja na malazi. Kamati ya nne ilikuwa ni usafiri pamoja na wanasema transport and logistics. Kiswahili cha logistics kimenishinda, samahani. Kamati ya tano ilikuwa ni chakula na vinywaji. Kamati ya sita ilikuwa ni publicity, habari in general katika kuitangaza hii siku mpaka tunafikia kilele cha tarehe 19. Na kamati ya mwisho ilikuwa ni kamati ya uchumi na fedha. Baada ya kureview hizi kamati zetu, tutakuja kwenye ajenda yetu ya pili ambapo kwa siku ya leo tutachagua wajumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa huu wa Dar es Salaam. Hivyo basi, katibu, baada ya kusema haya machache, naomba niufungue kikao hiki rasmi ili tuende moja kwa moja katika hizi kamati tulizoziunda, na nadhani ingependeza zaidi uanze kamati ya uchumi na fedha ambapo kuna baadhi ya waheshimiwa wabunge wamesema wana haraka, ili tuwapitishe hapo watuambie toka tumeunda hii kamati wamesha katika ile review yao ili kuelekea hiyo tarehe 19 wamepata kitu gani na wanako katika mchakato upi, ni mambo gani yamewakwaza, ni mambo gani ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi kwa pamoja ili tuweze kusonga mbele. CCM oye! Baada ya hapa niseme kwamba kikao hiki nimekifungua rasmi. UWT oye!
Kina mama Shumata, UWT oye!
Mwanamke wa leo ndiye mtunza familia ye. Mwanamke wa leo ndiye mbunifu wa mambo. Mwanamke wa leo ndiye mtunza amani ye. Mwanamke wa leo ndiye mpanga maendeleo. Mwanamke usimame kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele.
Mwanamke amka, changamkie fursa hii. Mwanamke amka, piganie taifa. Mwanamke amka, changamkie fursa hii. Mwanamke amka, piganie taifa. Mwanamke usimame kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa.
Kwa hiyo nimkaribishe sasa utuase mama, uko jikoni wewe. Kwa hiyo sisi karibu utuase, utushauri kwa lolote lile, karibu.
Hata mwaliko nikasema nasafiri hii tarehe, nitabadilisha hii tarehe. Nataka niende katika hicho kikao. Na kwa nini nilisema hivyo? Kwa sababu niliangalia nikaona ile Ile ajenda yenyewe iliyopo ni ajenda muhimu sana, ajenda ya kutambua nafasi kubwa ambayo kiongozi wetu tumempatia Mheshimiwa Dr.
Pigie usikubalie. Pigie basi, sijui nikwambie mimi anaitwa Wewe utanitajia namba yako.
Samia Hassan Suluhu, nafasi ya kuweza kumzungumzia vizuri hiyo tarehe 19. Kwa hiyo nikaambiwa tunakuja kukutana na kamati mbalimbali tuone vitu ambavyo vimepangwa. Kwa hiyo nikasema yes, hilo ni jambo letu, na mimi
Nitajia namba yako.
0764
kama mneki, kwa bahati nzuri au mbaya, mimi nimechukulia kupitia Chama cha Mapinduzi, CCM
69 37.
Mwenyewe usirushe, usirushe.
oye. Nilisema niwaachie wale watakaoingia kupitia UWT nafasi nyingine additional.
Sijarusha Ah, wewe nitajie, mimi ndo najua. Kwa nini?
Kwa hiyo hicho nimekifanya, na bahati nzuri nimekwenda na nimeweza kufika kupata hii nafasi kupitia vile viti 20 vya mkutano mkuu wa taifa. Kwa hiyo kwa hilo niwashukuru sana kwa kunipa hii nafasi na nimeweza kufika nikawaona wa Dar es Salaam wenzangu, viongozi wa wanawake wa Dar es Salaam. Mimi niseme tu kama tunavyoendelea kuasiwa kila siku, Dar es Salaam ndio kitovu.
Si hata Halotel sawa.
Ukifika Dar es Salaam na siasa zake ndio Tanzania yenyewe, tunaibeba Tanzania kwa namna moja au nyingine.
Ngoja nikutajie kabisa kabisa.
Lakini pia kwa upande wetu, rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu ni mwanamke mwenzetu. Tumempa hiyo nafasi. Bado kuna watu wana question mark nyingi nyingi tu, na mimi ninarudisha, mfumo dume upo wakati wowote katika shughuli yoyote na hautoisha.
Hautaisha.
Sasa ni juu yetu sisi kama wana Dar es Salaam kuonyesha rasmi kabisa kwamba tuko pamoja na mama. Wanawake ndio turufu ya ushindi wa mama 2025.
Yes.
Sawa jamani? Na tutaanza kwa kuweza kuyakubali, kwa kuweza kuyazungumzia kwa hali na mali yale ambayo ameweza kutimiza katika miaka hii miwili. Katika miaka miwili amefanya vitu vingi sana. Ameweza kuendeleza yale aliyoyachukua. Maana wanasema ameshushiwa na Mungu, na sisi tunasema tumepokea. Na tutaendelea kumsupport. Mama ameonyesha vigezo karibu vyote vya kiongozi rasmi mwenye uwezo thabiti kama mwanamke.
Unatoa direct kwa nani? Maanake
Ni vingi mno.
nitamuuliza kwanza akifika pale.
Ni vingi mno, yani hatuna hata haja ya kuhangaika hangaika.
Ili nichukue moja kwa moja.
Kwa hiyo sisi tusimame imara katika masuala mbalimbali na kuchukua bendera kama wana UWT na kama CCM, kumuonyesha wazi kabisa kwa upande wa Dar es Salaam hatuna mjadala, hatuna mazungumzo na mtu mwingine yeyote isipokuwa tunamtaka mama, na tutamhakikisha 2025 anaibuka kidedea. Na kwa kuanzia sasa hii miaka miwili tunayo bado 300 ya kuweza kuendelea kumthibitisha na kumsimamia aweze kutekeleza yale ambayo maono alionayo. Lakini kubwa maono alionayo ni katiba, ni ilani yetu tumemkabidhi na anaendelea kuitekeleza hatua kwa hatua. Anahangaika kuhakikisha anaweka watendaji wenye uwezo thabiti wa kuweza kumsaidia kufanya vitu mbalimbali. Watendaji hao whether wako serikalini au wako katika chama, ni makaka zetu, ni madada zetu, ni mashangazi zetu, ni wajomba zetu.
Nenda Halotel ukatoe hela. Unanisikia?
Wale sisi kama UWT tunakuwa kama ndio base, tunawamonitor kwa mbali.
Halo? Halo.
Sio lazima tutokee juu sana hivi, maana tumekaa hapa tunazungumza kwenye nafasi za uongozi ni chache.
Nenda kaombe namba ya watu wa Halotel ukatoe hela.
Hapa tumechagua watekelezaji, kamati ya utekelezaji watano.
Ye kamati ya utekelezaji.
Lakini hivi hiyo kamati ya utekelezaji iweze kufanya kazi vizuri, sisi wote tunahusika kwa namna moja au nyingine.
Amina.
Akikanyaga pale mwenzako mwanamke, ni lazima uhakikishe anavuka, tena anavuka kwa kishindo kweli kweli. Wanawake, Mungu ametubariki katika masuala mengi mengi. Tunaweza tukawa sio watu wa mbele mbele sana wa kupiga piga sana kelele, lakini katika masuala ya utekelezaji na utendaji ni namba moja. Na ndio maana mimi sishangai kabisa katika vitu vikubwa ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia ameendelea kuendelea kuvitekeleza na kuendelea kuvifanyia kazi. Ni kama vile anaamka kila siku asubuhi, mnaona vitu vingine vipya vinaibuka tu. Lakini vile ni kwa sababu ni kiongozi mwanamke mwenye uwezo na mwenye uchungu
Walikuwemo humu tu wasiokuwepo na lake alipo. Na wale
Hivi wako
na nchi hii
masekretari pale.
wangapi hao?
moja kwa moja. Hakuna kiongozi ambaye tunaweza
27 sasa.
Taangalia.
tukasema tunamtolea mfano kama yeye ameweza kugusa maswala muhimu kabisa ambayo yanagusa jamii moja kwa moja.
Utawasainisha sasa
Amegusa elimu, amegusa afya, amegusa mambo ya umeme, yani karibu kila kitu ambacho jamii inakihitaji. Sawa jamani. Kwa mimi nadhani tuendelee kushirikiana wote katika ngazi zetu. Kwa upande wa Dar es Salaam tunaweza tukasemea mengi sana katika upande wa utekelezaji. Nadhani hili la tarehe 19 linabebwa kitaifa, lakini linafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo linatupa sisi nafasi kubwa kama wana Dar es Salaam kuwa mstari wa mbele.
UWT imara.
Jeshi la mama.
Nawashukuru sana.
Nikuruhusu sasa ili uweze kuahirisha.
Asanteni, namshukuru tena Mungu kwa mara nyingine tena. Tulikuwa na ajenda kuu mbili, review ya kamati zetu kwa ajili ya jambo la tarehe 19, lakini uchaguzi wa wajumbe wa kamati ya utekelezaji. Kwanza niwapongeze wajumbe, pamoja na kwamba mwanzoni tulianza na kuvutana, lakini mwisho tukafika katika reli moja. Na jambo kubwa tulikuwa tunataka, tulikuwa tunahitaji wawakilishi wa kamati ya utekelezaji. Tumewapata tena kwa njia ya demokrasia pasina vificho. Niwaombe sana wale ambao wameshinda, hawajashinda kwa sababu ni wajanja. Mwenyezi Mungu siku zote ndo anapanga utakuwa kiongozi, hautakuwa kiongozi. Sio tunaelewana vizuri? Na wale ambao waliokosa hawakosa kwa sababu hawakuwa wajanja, hapana. Ni Mwenyezi Mungu ndo anayepanga nani anatakiwa kuwa kiongozi, nani anatakiwa asiwe kiongozi kwa muda huu fulani. Yote mnachotakiwa mshukuru. UWT na vitu vingi vipana. Leo tumechagua kamati ya utekelezaji. Lakini katibu wangu nikuhakikishie kwamba huko mbeleni tunapokwenda tunatakiwa tuje tuibue na miradi. Lazima tutakuwa tuwe na kamati ya miradi, kamati ya uchumi na fedha, kamati ambayo itaratibu mambo ya elimu pamoja na malezi, kupinga ukatili wa kijinsia. Hizi kamati zote ndogo ndogo zinatakiwa tuwe sisi wajumbe wa baraza tuingie mle ndani twende front. Kwa usione leo umekosa ukaumia, jua kwamba Mungu amekupangia kitu ambacho kitakuwa kikubwa zaidi ya hicho. CCM oye! Niwaombe sana tena sana ushirikiano. Tumeelewana jamani? Na si tu ushirikiano, upendo baina yetu. Siku zote unapokuwa kokote ujue wewe tayari uko UWT, umebeba ni tunasema ni balozi ama ni ambassador wa UWT. Utakapoenda kumzungumzia vibaya Asha Feruzi, kumbuka katika watu 20 uliopiga story ya Asha Feruzi kuna watano ni marafiki ama hata mmoja atamfikishia. Unatanua wigo wa uadui, of which is si kitu kizuri. Na siku zote Mwenyezi Mungu anakuambia ukimfanyia mwenzako jambo baya anakupa kama mkopo, unakuwa na riba juu yake. Tumeelewana jamani? Yaani tupendane, tushikamane, isiwe kama ni mahali ambapo mwenzetu kashindwa kwenye uongozi, sasa mnakuwa mnafanya nini? Tunambeza. Hapana. Sisi tunatakiwa kuwa kama mnyororo ama kamba ambayo iloshikamana. Hii kamba ikiachia nyuzi moja tu haina uwezo wa kuvuta gari. Sawa? Maana yake itakuwa wiki itakatika. Tupendane sana na twendeni tusimame kuyazungumzia mambo ya Mama Samia anayoyafanya. Tarehe 19 ina mambo mengi. Kwa hiyo sasa kabla hatujafika tarehe 19 kule katika wilaya zetu, katika kata zetu, tuzungumzie mambo anayofanya Mama Samia. Na wakati tunazungumza katika mabaraza, katika ziara mbalimbali, usiache kugusia tarehe 19 tuna jambo letu. Kuhakikisha kwamba mama amefanya 1 2 3, tarehe 19 tuna jambo letu. Kuna kiongozi pale amezungumza akasema muwe na mashirikiano baina ya wilaya na wilaya. Una jambo lako, mwalike mwenzako, njoo tuzungumze 1 2 3 katika wilaya nyingine, katika kata nyingine. La msingi tu viongozi wawe wana taarifa ili usionekane unaingilia kama unavamia katika wilaya ambao itakuja kuleta vitu ambavyo si vizuri. Tumeelewana jamani mama zangu? Baada ya hapo kamati ya utekelezaji woye. Asanteni sana.
Kazi iendelee.
UWT imara.
Jeshi la mama, kazi iendelee.
UWT imara.
Jeshi la mama, kazi iendelee, ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima. Asante. Haya makati UWT imara.
Jeshi la mama, kazi iendelee, ushindi lazima.
Asante.
Jeshi la mama, kazi iendelee, ushindi lazima.